Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha usiku mtakatifu, usiku ambapo Mama Bikira Maria alimzaa Kristo mkombozi wetu. Na katika usiku huu mtakatifu tunao ujumbe ambao unaletwa na malaika, ni ujumbe muhimu kwetu. Najua kwamba tumeadhimisha mara nyingi sherehe za Noeli, lakini vile vile tuangalie maisha yetu na hatua zetu za kumwelekea Mungu katika utakatifu, kuwa wafuasi wa huyu aliyekuja kwetu. Ndio maana siku ya leo ina pande mbili: siku tunayoikumbuka, lakini upande mwingine siku tunayosubiri, tunaingojea. Kristo alikuja. Mwaka huu ni mwaka wa Jubilei, mwaka mtakatifu tunapoadhimisha ukombozi wetu. Kristo alikuja. Kristo yuko kati yetu. Kristo anatembea na sisi. Kristo anatuongoza. Kristo anatusindikiza katika shughuli zetu tunazozifanya. Lakini vile vile tunasubiri atakuja tena katika utukufu wake. Na atakapokuja tena, hatakuja kama mtoto, atakuja kwa utukufu, kwa hukumu wazima na wafu, kama tunavyokiri katika kanuni ya imani. Ujumbe ambao malaika anauleta kwetu sisi usiku huu ni ujumbe ule ambao aliupeleka kwa wachungaji. Tunajua kwamba pengine walihangaika, waliingiwa na wasiwasi. Ndio maana ujumbe huu unaongozwa na neno msiogope. Na msiogope si neno ambalo linaletwa hapa. Waingereza wanasema ni command. Ni lazima tusiogope. Msiogope. Tunajua katika maisha yetu tumejaa wasiwasi, tumejaa uoga, na wakati fulani uoga unatufanya tushindwe kuwa jasiri katika kutenda yale ambayo yanatupasa kama wana wa Mungu. Tuna hofu nyingi katika maisha yetu. Tunaweza tukahofia familia, tunahofia magonjwa, tunahofia uchumi wetu, tuna hofu ya mambo mengi ambayo yanatusonga katika dunia hii. Na ndio maana tunaongozwa na ujumbe huu. Ni ujumbe wa faraja, ni ujumbe wa kutia moyo. Msiogope. Na katika hilo tunajua kwamba malaika anaposema msiogope, anasema kwa sababu mimi ninaleta ujumbe kwenu, ujumbe muhimu, habari njema. Nawaletea Injili. Amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu. Hamuhitajiki kwanza kuwa na hofu ya usalama wenu, hofu ya usalama wa familia, hofu ya afya yenu, hofu ya ajali. Mwokozi amezaliwa kwa ajili yetu. Mjikabidhi kwake, mtembee naye, awaongoze. Amezaliwa kwa ajili yenu. Wanaopashwa habari ni watu wa chini, ni watu ambao si matajiri, ni watu ambao pengine wamedharaulika. Na ndio tunavyoona katika ulimwengu wa leo yanayotendeka. Na tunaona ulimwengu huu ambao unajaa ubinafsi, ulimwengu ambao haujali utu wa mtu, ulimwengu ambao hauleti faraja zaidi, ni ulimwengu geugeu.
Na ni ulimwengu ambao tunauishi. Na tunapopata ujumbe kama huu unakuwa ni faraja kama nilivyosema, na unakuwa ni ujumbe wa kutia moyo. Tusiogope. Tusiogope kutenda yale Mungu anayetuagiza. Tusiogope kutenda yale ambayo ni wajibu wetu kama Wakristo, na tusihofu na kuwa na uoga wa kutangaza neno lake au kumshuhudia katika maisha yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kristo ametukomboa. Tulikuwa ni watenda dhambi, akatukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Tusiogope. Tusiogope kujitangaza kwamba sisi ni waamini wa Kristo, sisi ni wafuasi wa Kristo. Tusiogope hata tukiwa mbele ya watu, na tutambue kwamba Mungu anatutambua, Mungu anatujua na Mungu anatuthamini sana. Na ndio maana katika Noeli tunaalikwa kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Na ndio maana Christmas maana yake ni tukio la Kristo mwenyewe. Tunaadhimisha tukio la Kristo ambaye amezaliwa kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo tunapojikabidhi mikononi mwa Mungu, hatutaogopa watu, hatutaogopa vitu vyovyote vinavyotutishia katika safari yetu. Kwa nini tusiogope? Kwa nini tusihangaike? Kwa sababu tunaye Mwokozi wa kutuokoa kutoka dhambi. Dhambi ni kikwazo kikubwa katika safari yetu ya kumwelekea Mungu. Na anapotuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi, na yeye mwenyewe anatuahidia uzima wa milele. Kwa kutenda inavyotupasa, kwa kuishi inavyotupasa kama wana wake, wana wa ambao wanaishi inavyowapasa watoto wa Mungu, tunaahidiwa uzima wa milele. Tusiogope kwa sababu tunaye Imanueli, Mungu pamoja nasi. Katika somo la kwanza tumesikia watu zamani waliona giza, hawakuelewa cha kufanya, lakini tumempata mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, na huyo ni mwanga kwetu ambaye anatuongoza, ambaye anatuonyesha njia ya kupita, na hatuwezi tukajikwaa popote. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ni Mungu anayekaa ndani mwetu, ni Mungu ambaye anatuonya wakati mwingine, na ndio maana Mtaguso wa Pili wa Vatikano anatukumbusha katika hati yake ya Mwanga wa Mataifa kwamba yeye mwenyewe ni mwanga wa mataifa, kwamba ndani mwetu kuna sheria iliyopandwa, sheria hiyo ambayo inatufanya tuwe wamoja, sheria ambayo inatufanya tujitambue kwamba ni ndugu, na sheria hii imepandwa ndani mwetu ni dhamiri zetu, na katika dhamiri hizo basi ni hekalu takatifu la Mungu, ambapo Mungu anakaa kwetu, anaongea na sisi, anatuongoza. Na kwa sababu hiyo yeye anayeishi ndani mwetu, Imanueli, Mungu pamoja nasi, anakuwa chanzo cha nguvu zetu tulizo nazo katika kupingana na kupambana na adui mwovu, na vile vile katika vishawishi mbalimbali vinavyotujia na vile ambavyo inakuwa kikwazo katika kuyatenda yale ambayo Mungu anataka tuyatende. Ni yeye mwenyewe anakuwa chanzo cha ulinzi, ulinzi dhidi ya mwovu ambaye anatunyemelea kila wakati. Tusihofu kwa sababu tunaye Mungu Imanueli anayetushirikisha upendo wake, na katika upendo wake huo tunaweza tukawaona wenzetu ni ndugu. Ni yeye ambaye anaondoa hofu yetu, ni yeye ambaye anatusaidia tuweze kushinda vishawishi. Huyu Imanueli ni Mungu aliyefanyika mwili akakaa kwetu, ni yule ambaye anatuongoza, ameshiriki yote, ameshiriki vishawishi, njaa, na yote hayo, lakini yeye akashinda na yuko mbele yetu, anatuonyesha njia pa kukanyaga tusije tukadumbukia kwenye shimo na tukapotea. Ameshiriki maumivu yetu kwa kuteswa kwake msalabani, na kwa sababu hiyo tusihofu. Ujumbe huu unaotuongoza msiogope. Na ndio maana katika somo la pili bado tunaalikwa kutambua kwamba neema ya Mungu imefunuliwa kati yetu. Neema ambayo inatuongoza, neema ambayo inatupa nguvu katika kuishi Ukristo wetu. Tunajua kwamba tumefuata mafundisho, sisi ni Wakristo, na pamoja na Ukristo wetu tunao binadamu. Na katika binadamu huo, kwa neema hii ambayo imefunuliwa kwetu, tutaweza kutambua yale ambayo Mungu anayataka tuyafanye katika maisha yetu, yale ambayo yanatuelekeza kwake zaidi na yanatufanya tusiwe adui wake. Neema hiyo inatusaidia kila wakati, na ndio maana tunapoadhimisha Noeli au Christmas, basi tunakumbushwa vile vile kuwa ni watu ambao ni wasala, kumwomba Mungu bila kukoma, kumwomba Mungu atupe neema zake, atuongoze na tuweze kushinda yaliyo mabaya. Kwa namna pekee sisi kama wana Bagamoyo tunapoadhimisha Noeli mwaka huu 2025, mwaka wa jubilei, mwaka mtakatifu, tunapoadhimisha vile vile ukombozi wetu miaka 2025 iliyopita, Yesu Kristo alikuwa kwetu katika mwili na yupo pamoja nasi, ambaye anaonekana kupitia wenzetu, kupitia maisha yetu tunapomjongea katika Ekaristi Takatifu. Tunaandika historia ya kwanza katika adhimisho hili kama wanabagamoyo. Noeli ya kwanza kwetu, Noeli ambayo inatufanya vile vile tujitathmini, tuangalie mazingira tunayoishi, tuangalie wale tunaoishi nao. Na tunapoangalia wale tunaoishi nao na mazingira tunayoishi nayo, lazima tutambue kwamba tumuone Mungu kama baba yetu, tumuone Mungu ambaye ni baba mwenye upendo kwetu, ambaye anatuongoza na kutuimarisha daima, na tuone mazingira yetu vile vile kwamba ni nyumbani kwetu, na kwa sababu hiyo tujisikie nyumbani, tujisikie nyumbani kama watoto wake, na kwa sababu hiyo kila mmoja atende inavyompasa kama mtoto wa Mungu. Kwa maneno mengine, tuimarishe imani yetu, tuimarishe imani yetu, kutambua Ukristo wetu, kutambua kanisa letu, na kwa sababu hiyo kufanya inavyotupasa kama wanakanisa, bila kubabaisha, bila kuigiza wala kutenda kwa unafiki. Si kwa ajili ya maonyesho mbele ya watu, si kwa ajili ya kwamba wanatuona hivi, ila ni kwa sababu ni kutoka moyoni tunapenda imani yetu, na kwa sababu hiyo katika kupenda imani hiyo ndio maana tunaidumisha, ndio maana tunaiishi, ndio maana tunaweza kuishuhudia kwa maisha yetu na sio tu katika maneno ambayo tunaweza tukayasema. Tunaalikwa kuwa wamisionari wazuri, wamisionari ambao wanalipenda kanisa lao, na kwa sababu hiyo ni wa kwanza kufanya misionari kwao wenyewe kabla hawajatoka nje. Wale ambao wanapotoka nje kwa ajili ya utume, kwa ajili ya shughuli za kanisa, wanashirikisha yale wanayoyaishi, wanashirikisha yale ambayo wanayatenda, wanashirikisha yale ambayo wanayashuhudia katika maisha yao. Tuweze kuwa mabalozi wazuri wa Kristo. Mtoto huyu aliyezaliwa, tunaona katika somo hili la Injili, amezaliwa katika mazingira duni, Mazingira ambayo ni ya kimaskini, na ndio maana anatuonyesha njia kwamba tunahitaji kuwa wanyenyekevu. Anakuwa wa kwanza kutuonyesha unyenyekevu. Ameacha umungu, anazaliwa katika holi la kulia wanyama. Na kwa sababu hiyo na sisi tuangalie vile na kuangalia kwamba unyenyekevu ni nguzo muhimu ya kumuona Mungu katika maisha yetu. Huyu Kristo aliyezaliwa, tumeweka kila mmoja nyumbani kwake ana pango, na hapa kanisani tunalo pango, tumelitengeneza kwa vifaa mbalimbali. Lakini ni muhimu sana tunapotengeneza hili pango tulitengeneze vizuri ndani ya mioyo yetu, ili malaika anaposema usiogope, tupokee vizuri ujumbe huu, ili Nabii Isaya Mungu anapoongea naye atuelekeze kwamba tusiwe tena watu wa giza, na kweli tuone mwanga kila wakati katika maisha yetu. Na tunapoambiwa na Paulo katika somo la pili, neema imefunuliwa, tuione katika kutenda yale yanayotupasa kama watoto wa Mungu, kuishi inavyotupasa kati yetu, tukishirikiana, tukipendana, tukihudumiana, tukitengeneza ushirika ambao Wagiriki wanasema ni koinonia. Kwenye koinonia huko kuwe na huduma, na katika kuhudumiana, katika kusaidiana na katika kuongozana, kushirikishana mapaji tuliyo nayo, kushirikishana maisha yetu ya kiroho, lakini vile vile kukosoana kwa upendo, kuongozana kwenda kwa Mungu. Amezaliwa katika holi la kulia wanyama, mnyenyekevu huyu mtoto ambaye anahitaji msaada wa mwanadamu, anahitaji kulindwa na huyu mwanadamu. Unyenyekevu wake mfano kwetu kuwa na fadhila hiyo, unyenyekevu kama udongo, udongo wenye rutuba ambao upendo unastawi na unachanua na kuzaa matunda mema, na ni mengi ambayo yanakuwa ni chachu katika ulimwengu wetu. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Mwenye kiburi sio mtii, na mwenye kiburi anajitegemea. Mwenye kiburi anataka kuchukua nafasi ya Mungu. Tusije tukafanya hivyo, tumwangalie mtoto Yesu. Anatupa mfano huo kwa wanyenyekevu. Na penye magumu na penye shida tusiogope. Amezaliwa Mwokozi kwa ajili yetu. Ulimwengu wetu wa leo tunaangalia kabisa kwamba tunasoma, tunaelewa ili tumjue Mungu vizuri, tuweze kumtumikia ipasavyo, na mwisho tufike kwake na tumpende ipasavyo. Lakini ukiangalia kuna ushirikina na mambo mengi yanafanyika, lakini Yesu ametuambia hata yeye mwenyewe na malaika anatuambia leo tusiogope hayo, hayana maana, hayatuwezi. Tuweze kweli kumfuata Mwokozi na tuweze kumshuhudia na kuishi inavyotupasa katika maisha yetu ya kila siku. Na tunapoadhimisha Noeli hii, basi tuziangalie familia zetu, tujiangalie sisi wenyewe na tujitathmini na tuangalie njia ya kupita ambaye ni njia ambaye ni mtoto huyu aliyezaliwa kwa ajili yetu na anakuwa mwanga wetu. Tumsifu Yesu Kristo.